Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma bana. Karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, mimi ndo mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa Kiswahili. Number 1 Tanzania tech guy ni Snash. Bana, leo nipo hapa kwa ajili ya kukuambia ni jinsi gani sasa unaweza ukarudisha YouTube account yako kama ikiwa imekuwa hacked. Yani kama kuna watu wakaja wakahack account yako ya YouTube ukashindwa kabisa kupata access na Gmail account yako, ni jinsi gani sasa unaweza ukarudisha account yako ikawa katika mikono yako na ikarudi tena kuweza kuendelea kuimiliki account yako ambayo imekuwa hacked. Sasa nakumbuka last time bwana, moja kati ya watu ambao walipata muhanga wa kuhakiwa kwenye hiyo issue bwana ni mimi hapa. Account yangu ya YouTube ilihakiwa na watu ambao siwafahamu, na ni watu ambao naweza kusema sio wa Tanzania, ni watu ambao ni nje kabisa ya Tanzania, kwa sababu baada ya kuwa wamehack account yangu waliachieve zile content zote ambazo zipo katika YouTube pale, ikawa huwezi kuona kitu chochote. Wakabadilisha pia jina, wakaja wakaondoa pia ile icon ambayo iko pale, wakatoa picha yangu wakaweka logo yao. Baada ya pale wakaenda live, wakawa na publish content yao. Ni watu ambao ni nje kabisa Tanzania. Sasa kitu ambacho nilikuja kugundua ni imekuwaje mpaka imekuwa rahisi kuwa hacked ni kwa sababu hao watu bwana ni watu fulani ambao walinitumia email. Baadaye wakati najaribu kurudisha account yangu ndo nikakumbuka sasa ni watu ambao walinitumia email wakaniambia kwamba kuna issue ya kureview application, kwamba kuna application yao bwana wanataka ni review, lakini wakaniambia bwana application yetu hii hapa unaweza ukainstall kuiangalia ni jinsi gani ilivyo, and then tuje kujadili issue ya biashara, tujue sasa tunaweza tukabargain vipi bei nini kwa ajili ya ku review application yetu. Kwa hiyo mimi nilichofanya nika download ile application bwana, nikafungua ile link. Baada ya kufungua link nika install kwenye laptop yangu ile application. Lakini baada ya kuinstall, nilipoifungua ile application ikawa ni kama iko dark, siwezi kufanya kitu chochote. Ni application ambayo haifunguki. Sasa pale ndo nikaja nikagundua kwamba pale ndo nilifanya makosa makubwa sana, kwa sababu kitendo cha mimi kufungua ile application tu nikawa tayari sasa nimewapa access ya wao kuingia na kusoma data ambayo ipo katika laptop yangu. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwao. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya kwao, wakawa na taarifa zangu zote, wakawa na password yangu, wana username yangu. Kwa hiyo ni kama vile ni mimi mwenyewe tu nimeamua kujibadilishia password. Kwa hiyo imeingia kwa urahisi zaidi. Ndio maana hata kwenye issue ya kurecover ikawa ni ngumu kwangu, kwa sababu wao walienda direct moja kwa moja. Yaani mimi nilipata notification lakini tayari nikawa nimechelewa. Kwa hiyo wakawa wamebadilisha kila kitu pale. Uzuri ni kwamba kwenye kuirudisha bwana, nilidhani itakuwa ni issue ngumu sana, lakini nashukuru sana kwa kila mtu ambaye alichukua time yake, wengine kunifuata DM, wengine wakanipigia simu, wengine wakaja WhatsApp bwana kwa kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Nashukuru pia kwa sababu baada ya kuwa nimetoa taarifa katika Instagram page yangu bwana, wadau walichukua nguvu zao na kwenda kuripoti ile account. Kwa hiyo wakati jamaa wako live pale wana publish hiyo content yao, ndani ya muda kadhaa tu YouTube wakaterminate ile account. Yani ile account sasa ikawa iko chini ya YouTube, haiko kwao wala haipo kwangu. Kwa hiyo YouTube wao ndo wakawa wanamiliki ile account. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya baada ya hapo, ikiwa tayari sasa YouTube wameishikilia ile account, unachotakiwa kufanya wewe ni kuwasiliana na YouTube, na YouTube ndo anakupa ruhusa sasa ya wewe kuweza kurudisha hiyo account yako. Na hapa nitakwambia sasa ni jinsi gani unaweza ukawasiliana na YouTube na jinsi gani sasa unaweza ukarudisha account yako. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, bendera bado inapepea, bendera iko pale pale, tunakata mawimbi city to city, nation to nation, tunasikika ndani na nje ya Tanzania. Niambie uko wapi, unaisikiliza Tech in Swahili kutokea wapi? Uko Kenya, Rwanda, Burundi, Mozambiki, wapi ulipo? India, Dubai, Marekani, wapi ulipo? Weka comment yako hapo chini, niambie bana na kupata vyema kabisa na nakusikiliza kutokea sehemu fulani. Bana, karibu sana. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya bwana, jinsi ya kuweza kuwasiliana na YouTube, unatakiwa kwenda kwenye Twitter. Unawasiliana na team YouTube kupitia Twitter. Sasa lakini sasa ukiingia Twitter sasa hivi haikupi ruhusa ya wewe kuwa DM team YouTube kwa sababu wamefunga hiyo. Yaani kuna jinsi ambavyo wao wanafunga upati ruhusa ya kuwatumia DM moja kwa moja. Unachotakiwa kufanya, fanya kama una tweet kawaida, yani kama una post tu kawaida katika Twitter yako, andika pale kwamba bana, hey, mimi fulani bana, account yangu ya YouTube imekuwa hacked, naomba msaada wenu. Andika pale kwa Kiingereza bana kwamba my YouTube channel was being hacked, kwa hiyo I need your help, afu then watag pale team YouTube. Andika vyovyote vile ambavyo wewe unaweza, kisha watag pale team YouTube. Baada ya muda kadhaa wao ndo watakuja wataku-DM, na wakisha ku-DM ndo wanakupa ruhusa sasa ya kuchat nao DM, kwa sababu tayari wao wamefungua ile njia ya wewe na wao kuwasiliana kwenye njia ya DM. Watakutumia mimi, kwa mfano mimi baada ya kuwa nimetweet, baada ya muda kadhaa nikaona pale wamenitumia DM. Sasa kitu ambacho walikiomba, wakaomba niwatumie URL ya channel yangu. URL bana ni ile link ambayo inakuwa katika channel yako pale juu. Ukifungua katika channel yako ya YouTube kuna link ambayo inatokea pale juu. Sasa ile link ndo unatakiwa kuwatumia. Ukishawatumia unasubiria majibu. Sasa mimi baada ya kuwa nimewatumia, wakaja wakanitumia majibu na kuniambia kwamba kweli wameona kwamba hiyo YouTube account yangu imekuwa terminated na wao ndo wameishikilia. Sasa wakaniomba niwatumie email nyingine ambayo nitakuwa na access nayo, kwa sababu kama umehakiwa kwenye YouTube maana yake ni kwamba email yako ambayo ulikuwa unaitumia kulogin hauna tena nafasi ya kuitumia. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza email nyingine, ama kama una email nyingine ambayo unaweza kuitumia unawatumia hiyo kwa ajili ya wao kuja kuwasiliana na wewe kwa kupitia hiyo email ambayo una access nayo. Kwa hiyo mimi nikabadilisha email. Email yangu mwanzo ilikuwa ni snashtanzania@gmail.com, nikatengeneza nyingine ambayo ni tanzaniasnash@gmail.com, nikawatumia pale. Baada ya muda kadhaa sasa wakaja wakanitumia form ambayo hiyo form unatakiwa kujaza. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kujaza. Sasa kwenye hii form bwana, mimi kwangu ilikuwa ni kama bahati, kwa sababu kuna vitu hata sikutegemea kama vingekuja kunisaidia, na kuna vitu ambavyo na sikufanya kwa kujua ya kwamba labda channel yangu siku moja itakuwa hacked na hivi vitu vitahitajika. Hapana, mimi nilijikuta tu nimefanya, lakini sasa ikajikuta ni vitu ambavyo vimenisaidia. Kuna vitu ambavyo nitakwambia mfano wa kitu gani ambacho ni vyema kama una YouTube channel sasa hivi kuhakikisha uko navyo. Kwa ile form bwana, wakikutumia watakwambia ujaze jina lako la kwanza, utajaza pale surname and then utajaza contact email, yani email ambayo sasa watakuweza kukupata kwa kupitia hiyo email. Acha ile email yako ya mwanzo ambayo imekuwa hacked, ile mpya ambayo umetengeneza. Kwa hiyo utaiweka pale. Baada pale utaweka channel ID yako. Channel ID yako utaweka, and then utaweka ni muda gani ambao ulitengeneza YouTube account yako, tarehe. Mimi uzuri ni kwamba nilikuwa nakumbuka mwezi na mwaka. Tarehe sikuwa na uhakika sana. Kwa hiyo nikaguess tu, lakini nilikuwa na uhakika kabisa kwamba ni mwezi fulani na mwaka fulani, nikajaza pale. Baada ya kuweka tarehe, sasa unaweka email ambayo imekuwa hacked, yani email ambayo ulikuwa unaitumia kwa ajili ya kulogin kwenye YouTube channel yako. Unaweka pale and then utaulizwa, je, hiyo email ambayo umeiweka ambayo imekuwa hacked, je, una access nayo kwamba sasa hivi una uwezo wa kuingia kwenye email yako ama hauna? Kama huna utasema pale no bana, mimi sina. Baada ya hapo utasema category, yani hiyo channel yako ipo katika category gani? Ni channel ya mapishi, ni channel ya game, nini? Mimi nikaweka pale ni channel ya review na unboxing, nikaweka nikajaza vizuri. Watakuuliza unakumbuka linki ya video yako ya mwisho ambayo uli-upload. Mimi kwa sababu nilikuwa nakumbuka nilipost hizo video na nikazishia katika Twitter, kwenye Instagram, pia TikTok. Kwa hiyo nakumbuka link kwa sababu link nilizie publish. Kwa hiyo nikaweka yes, baada pale nikaweka ile link and then watakwambia sasa. Baada ya hapo watakuuliza kuna video yoyote ambayo unakumbuka iliwekwa katika YouTube yako ambayo ukupublish wewe. Kama no utasema no, kama yes utasema yes. Baada ya hapo watakwambia umeona mabadiliko yote katika channel yako. Utasema kama ni ndio utasema ndio, kwamba je, kama walibadilisha jina, walibadilisha icon. Kwa hiyo utaelezea pale bana kama ilitoka katika jina hili wakaweka katika jina hili, na utaelezea jinsi ambavyo umeona mabadiliko gani katika channel yako. Baada pale sasa watakwambia, baada pale watakuuliza je, hiyo email yako ambayo imekuwa hacked ina recover email. Utajaza pale kama una recover email ama kama namba ya simu. Kwa hiyo utaweka pale recover yako email ambayo unakumbuka uliweka kwa ajili ya kurecover ile email yako. Kama una email utaweka namba ya simu and then baada hapo atakuuliza kama channel yako ilikuwa inajihusisha na brand account yoyote. Mimi kwa sababu kwangu ilikuwa haijihusishi nikasema tu no. And then sasa watakuuliza kwa sababu kama channel yako ilikuwa imefikia hatua ya kufanya monetization, yani kama channel yako ilikuwa ni channel ambayo ilishafikia hatua ya kukupa hela, kwa sababu kama account yako ilikuwa imefikia hatua ya kukupa hela, maana yake ni kwamba una account ya AdSense. Kwa watu ambao wameshafanya monetization wanaelewa AdSense ni kitu gani. Sasa unatakiwa kukumbuka ID yako ya AdSense, kwa sababu wakichukua email yako ile, hautokuwa na ruhusa tena ya kuingia katika AdSense yako. Na nadhani moja kati ya kitu kizuri ambacho unatakiwa kufanya bwana ni kuhakikisha kwamba unatengeneza email nyingine ya kulogin katika AdSense yako. Yani usitumie ile email ambayo unaingia nayo katika YouTube ndio ile ile uingie nayo katika AdSense, kwa sababu kama umesahau ID yako itakuwa ni ngumu sana kuipata. Ni vyema sasa hivi ukabadilisha email ya kuilogin katika AdSense yako. Uzuri bwana wa Google anachokupa ruhusa, unaweza ukalogin katika AdSense na email nyingine, ukatengeneza email nyingine ya kuingia katika AdSense. Mimi sasa ubaya ni kwamba mimi nilikuwa natumia email hiyo hiyo moja, na uzuri ni kwamba ile ID yangu nilikuwa nayo sehemu katika email yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuja tu automatic, nadhani ni mipango tu ya Mungu. Kwa hiyo nikaenda pale nikachukua. Kwa hiyo kama unasema yes, lazima utaweka hiyo ID yako, sawa, and then utaweka email ambayo ilikuwa Inatumika katika hiyo AdSense yako, utaweka pale. And then baada ya pale watakuuliza kwamba hiyo AdSense yako ilikuwa inatumika na channel zaidi ya moja. Kama ni ndio utasema ndio, kama no utasema no. Mimi nilikuwa natumia AdSense yangu kwenye channel moja tu, kwa hiyo nikaweka pale no. And then baada ya hapo sasa watakuuliza device ambayo ulikuwa unatumia kwa ajili ya kulogin katika channel yako. Sasa unatakiwa kukumbuka kama ni account ambayo inatumika na watu zaidi ya wawili ama zaidi ya mtu mmoja, unatakiwa kujua bana at least watu watatu. Kwa mfano fulani anatumia device gani, fulani anatumia device gani. Mimi kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu ni channel ambayo naimiliki mwenyewe, kwa najua kabisa kwamba ni simu yangu model fulani, laptop yangu model fulani, nikajaza pale. Na watakuuliza pia kama channel yako ulishai kulogin katika devices nyingine ndani ya miezi 6 ambayo imepita. Kama yes utasema yes, kama hapana utasema hapana. Utaweka IP address yako. Sasa IP address bwana, kuna link ambayo ipo pale chini. Ukifungua hiyo link itakupa IP address ya sehemu ambayo wewe ulipo. Kwa hiyo utakopi hiyo IP address, and then ukishakuwa umekopi hiyo IP address ndio utakuja kuijaza pale katika ile sehemu ya IP address. Wao wenyewe watakupa link ambayo ukifungua moja kwa moja itakuletea IP address and then utaijaza pale. And then sasa unajaza nchi gani hiyo channel yako ipo katika nchi gani utajaza. Watakwambia sasa utajaza pia location ya sehemu ambayo uko unatumia kwa ajili ya kulogin kwenye account yako. Kwa hiyo utasema pale kama ni Dar es Salaam Tanzania ama ni Arusha, Tanga, popote pale ulipo utajaza vizuri kabisa. And then baada hapo atakuuliza kwamba sasa hivi upo katika location ambayo ndio ulikuwa unatumia kwa ajili ya kulogin. Kama uko Dar es Salaam utasema ndio, au kama wewe ulikuwa unaingia katika account yako ukiwa Dar es Salaam lakini wakati unafanya recovery ulikuwa Arusha, utasema bana hapana. Kama lakini bado uko sehemu ile ile ambayo ulikuwa una login utasema ndio. And then sasa watakuuliza pia, je, ulishawahi kulogin katika sehemu tofauti tofauti? Labda ulilogin katika laptop yako Dar es Salaam, lakini pia ulienda kwa mwanao yuko Tanga ukaomba laptop yake ukaingia ukalogin, ama mwanao yuko wapi, vyovyote vile utasema. Lakini uzuri kwangu ilikuwa bahati kwa sababu sikuwahi kulogin kwenye device nyingine yoyote zaidi ya device zangu ambazo nazitumia. Lakini pia watakuuliza sasa tarehe ambayo ulikuwa hacked, siku ambayo unakumbuka ndio siku ambayo ulikuwa hacked. Baada ya hapo utajaza kwamba je, kuna mtu ambaye ulishai kumpa password au kuna mtu ambaye ulishai kumpa access ya account yako. Mimi bado kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu sikuwahi kumpa mtu yoyote. Lakini pia watakuuliza je, unatumia VPN ama browser ku sign in? Of course hapo unatakiwa kujaza yes kwa sababu wote tunatumia browser, tunatumia Chrome, kama unatumia Opera Mini, vyovyote vile lazima unatumia browser. Lakini pia watakuambia je, kama ulishai kupata email yoyote ambayo ilikutaka kufungua linki. Sasa mimi hapa ndo akili ikaanza kurudi kwamba ndio nishai kupokea email ambayo ilitaka nifungue linki fulani. Kwa hiyo nikasema ndio, na kusema ndio sasa unasema ile email ambayo ilikutumia. Ubaya sasa ni kwamba ile email yangu ambayo imekuwa hacked ndio ambayo nilitumiwa hizo link, ile ambayo ni snashtanzania@gmail.com ndio ambayo jamaa walinitumia hizo link huku, na sasa hivi password wanayo wao, sasa siwezi kuingia. Sasa uzuri ni kwamba simu yangu mimi ilinipa uwezo wa kubakisha hizo history ya hizo email ambazo zilibakia. Kwa hiyo nikawa sina uwezo wa ku-access email yangu, lakini ikiingia katika sehemu ya email pale bado nakuta list ya zile email ambazo nilizipokea. Nikaenda kwenye ile email nikaicopy nikaipaste kwamba bana hii email hii ndo ambayo ilinitumia link. Lakini pia nakuuliza je, ulishawahi kudownload labda software ama kitu chochote ambacho ni cha sponsor ambao jamaa walikutumia labda ni link kwamba download hii. Mimi nikakumbuka ndio kuna software ambayo nilidownload na bado ilikuwa katika PC yangu wakati na bado nafanya hiyo recovery ya YouTube channel yangu. Kwa hiyo nikakopi jina la ile software nikapaste and then nika uninstall ile software. Baada hapo atakwambia share more details, kutoa maelezo ya ndani zaidi kuelezea ni jinsi gani sasa umekuwa hacked, yani jinsi gani ambavyo wewe unakumbuka jamaa ilikuwaje mpaka akakuhack, wewe mwenyewe jinsi ambavyo hiyo scenario imekupitia utajua ni jinsi gani ya kuelezea. Sasa hapa kuna kitu ambacho kwangu kilitokea kama bahati, watataka attachment ya screenshot ya YouTube channel yangu ambayo nili screenshot. Sasa nakumbuka siku moja ilitokea tu kama bahati nika screenshot hiyo YouTube channel yangu na hiyo post ikawa ipo tu katika sehemu ya pictures. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba nishawahi ku screenshot nikawatumia. Kwa hiyo ni vyema sasa hivi wewe ukachukua time yako kwenye YouTube page yako pale uka screenshot kwa tafuta sehemu ukahifadhi hizo data zako ukaziweka vizuri kabisa. Siku ikitokea bana unawaambia tu bana screenshot hii hapa, na kama ile AdSense ID yako unatakiwa pia kuhifadhi sehemu na kuwa nayo. Ikitokea issue kama hii basi unawatumia moja kwa moja. Baada hapo sasa unakuwa tayari umemaliza, una blue tick, una authorize, una submit your form. Ukisha submit your form bwana, unasubiri ripoti kutokea kwao. Watakutumia email kwenye ile email ambayo wewe uliwapa kwamba ndio email yako ya kuwasiliana nayo ambayo una access nayo sasa hivi, kwa sababu ile ya mwanzo imekuwa hacked, umetoa nyingine ambayo una uwezo wa kuingia katika device yako na ukaitumia. Watakutumia email hapo, utaona imetokea pale YT partnersupport@google.com. Hiyo ndo email yao. Kwa hiyo watakutumia email kama mimi walinitumia, "Hi Safi, thanks for reaching out kwamba tumeelewa kwamba channel yako imekuwa hacked na tunalishughulikia hilo swala lako." Baada ya pale utapokea email nyingine tena baada ya muda kadhaa, lakini inaweza kapita siku ama yakapita masaa kwa kutumia email nyingine kwamba bwana, kweli tumegundua ya kwamba email yako ya snashtz@gmail.com imekuwa compromised. Kwa hiyo sasa wanakupa njia mbili ni jinsi gani ya kuweza kurecover email yako. Kuna njia ya kwanza watakupa maelekezo and then kuna njia ya pili. Hii njia ya kwanza mara nyingi inaweza isifanye kazi kwa sababu inakuwa ni njia ya kawaida, lakini kuna nyingine inaitwa special account recovery. Ukiingia hapo moja kwa moja kama ni kwenye simu yako itakupa uwezo wa kurecover account yako and then utaona namba yako ya simu imerudi. Kuna kodi utatumia katika ile namba yako ya simu and then uta recover email yako. Baada ya pale sasa utakuwa tayari ile email yako ya YouTube ipo katika mikono yako, and then utatakiwa kuwajibu sasa, kureply kwa kureply kwamba I've recovered my account. Kama ukishindwa, kuna majibu matatu pale umekupa. Kama ukishindwa utasema umeshindwa, kama ukiweza utasema nimeweza. Baada ya pale sasa tayari unakuwa umemaliza issue ya YouTube. Kwa hiyo account yako inakuwa katika mikono yako, lakini kwa sababu ile YouTube yako account imekuwa terminated na YouTube wenyewe, unatakiwa kusubiri kwa muda kadhaa and then sasa ndio unapata ruhusa ya kurudishiwa YouTube channel yako inakuwa katika mikono yako tena. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba akaunti yako ya Gmail unaweka sasa security ya nguvu sana. Nitakuja kutoa video nyingine ambayo itaelezea kiundani ni jinsi gani ya kuhakikisha kwamba unaiweka akaunti yako kuwa strong zaidi. Nitakuja kuelezea ni jinsi gani ya kufanya, ni nini ambacho unatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba email yako inakuwa strong zaidi, hata mtu hawezi kupata ruhusa ya kukuhack. Yaani kuna njia tano ambazo zinakuweka salama zaidi ya wewe kuweza kulinda akaunti yako ya Gmail. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, kama bado utakuwa na maswali unaweza kuweka comment yako hapo chini kusema ya kwamba bado hujaelewa wapi ama kitu gani ambacho unataka kusaidiwa. Hakikisha unacheki na mimi katika Instagram natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz_, sasa kwenye TikTok nipo pia natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.